Huduma zetu mainly TAZARA ni kusafirisha abiria na mizigo na vifurushi kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, lakini pia vile vile tunapitia sehemu mbalimbali. Wakati tunatoka Dar es Salaam, treni inapita maeneo mbalimbali, Kisaki, maeneo nataja zile station kubwa, Kisaki, Mlimba, Makambako, Mbeya, Tunduma, then inaingia upande wa Zambia. Treni yetu shirika la TAZARA, ningependa nielezee tu kwa ufupi kwamba mara nyingi wateja wanaokuja au wananchi wanaokuja kutembelea TAZARA wanachanganya sana TAZARA na TRC. TAZARA inachukua direction ya kwenda Mbeya mpaka Zambia. TRC ni Dar es Salaam, Tabora, Kigoma, Tabora, Mwanza. Na hii imekuwa ikiwachanganya sana wananchi. Mara nyingi wakizungumzia TAZARA wanaona kama ndio TRC, TRC ndio TAZARA. Na nafikiri utawaonyesha kwenye ramani yetu jinsi TAZARA inakopita. TAZARA kihistoria ni kwamba ilijengwa mahususi kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ya Zambia. Wakati huo Zambia ilikuwa bado inategemea sana wakoloni wa South Africa, I mean wakoloni. Kwa hiyo ilikuwa lazima itengeneze mazingira ya mizigo yake kusafirishwa bila kutegemea wakoloni. Kwa hiyo ikajengwa TAZARA ambayo mizigo ya Zambia sasa ikapata sehemu ya kupitia Tanzania kuelekea kwenye masoko ya nje. Na unaowaona hapo ndio waanzilishi wa TAZARA. Tunawaheshimu Rais wa Zambia Kenneth Kaunda, Rais wa Tanzania marehemu Mwalimu Nyerere na Mao Zedong. Hao ndio founders kama unavyowaona, na ndio tunawaheshimu, tunaweka wa kwanza. Baadaye tunaelezea TAZARA inakopita.
Karibu sana, karibu sana katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara.
Hapa huku kama unavyoona ndugu mtangazaji, ni huduma ambazo tunazitoa za abiria, treni zetu za abiria ambazo ziko za aina nne.
Ukiwa hapa tuko na majukumu mengi sana ya kusimamia sera, mikakati na programu mbalimbali zinazolenga maendeleo ya viwanda, biashara na masoko, kama ambavyo kauli mbiu ya nchi inavyozungumza, Tanzania ya viwanda.
Kuna treni za masafa marefu ambao kuna ordinary na express. Ordinary inasimama kila stesheni, express inasimama kwenye stesheni kubwa tu ambazo ni Kisaki, Mlimba, Makambako, Mbeya.
Hapa ndani tuko na taasisi zaidi ya 13. Ukiwa hapa tuko na taasisi ya kwanza kabisa ambayo ni Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Lakini vile vile kuna station nyingine express inasimama ambazo ni Ifakara, Mbingu, Chita, Mngeta.
Ukiwa hapo utaweza kupata elimu kuhusu viwango vya bidhaa mbalimbali, lakini pia utaweza kupata taratibu za kupata alama ya ubora bure kwa wajasiriamali kuhakikisha ubora wa bidhaa yako.
Kwa upande wa treni nyingine kuna treni ambayo huwa ni mahususi kwa ajili ya kutembea. Hii naweza nikazungumzia kama vile inahudumia wakulima haswa haswa.
Ikiwa wewe ni mjasiriamali, basi unaweza kusogea katika banda la Viwango Tanzania TBS, waweza kupatia alama ya ubora bure kabisa ili kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa zako, lakini pia elimu juu ya madhara ya vipodozi vilivyopigwa marufuku.
Hii inaitwa Udzungwa au shuttle train maarufu kama Kipisi. Yenyewe iko maeneo yale tu ambayo ni mahususi kwa kilimo na maalum kwa ajili ya bonde la, naweza nikasema kama bonde la Kilombero. Ina operate kutoka Mlimba inaenda Kidatu, Kidatu Makambako, Makambako Kidatu, na inakaa Mlimba, haifiki mjini.
Si hiyo tu, tuko na taasisi nyingine ya Wakala wa Vipimo Tanzania WMI.
Vile vile tunayo treni nyingine mjini.
Kauli mbiu yao tu wenyewe wanakuambia zingatia matumizi sahihi ya vipimo kukuza uchumi wa nchi, na majukumu walionayo wao ni kupata elimu juu ya matumizi sahihi ya vipimo, ikiwa ni pamoja na kutambua ufungashaji sahihi wa mazao kwa uzito usiozidi kilo 100.
Hii ni treni mahususi kwa ajili ya mjini maarufu kama Mwakyembe. Yenyewe ina operate kati ya Dar es Salaam na Mwakanga. Inarahisisha sana mawasiliano kwa ajili ya watu wanaoenda kazini asubuhi na kurudi nyumbani kwa haraka. Pamoja na hayo, kuna huduma za usafirishaji wa mizigo, na mizigo
Lakini pia tuko na taasisi shirika la kuhudumia viwanda vidogo.
mainly ni kati ya Zambia na Dar es Salaam, na mizigo mikubwa ni kutoka upande wa Zambia ni kopa na manganese, lakini kwa upande kutoka Dar es Salaam ni mizigo ya aina mbalimbali, mafuta, makontena, mbolea, yani mizigo ambayo ni mchanganyiko.
Ukiwa ndani ya banda lao utajifunza namna bora ya kuanzisha viwanda vidogo na vya kati vyenye ushindani endelevu. Sio ushindani wa siku mbili, huu ni ushindani endelevu. Pindi unapokuwa umesogea kwenye banda lao, watakuonyesha na watakufunza ni jinsi gani unaweza kuwa na kiwanda au kuwa na ushindani endelevu kwenye biashara yako.
Na ukiangalia kwa undani zaidi utaona pia TAZARA imesaidia sana katika ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Lakini pia ukiwa ndani ya banda lao hilo hilo katika shirika la kuhudumia viwanda vidogo, utaweza kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na ushauri wa biashara.
Pichani unayoona ni behewa maalum ambalo linabeba mizigo mizito. Na hii kabla ya ujenzi wa Mwalimu Nyerere, TAZARA halikuwa na behewa kama hili.
Lakini pia tuko na wakala wa usajili wa biashara na leseni.
Ili limetengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba mizigo tani 200.
Hawa si wengine, hawa ni BRELA. Ukiwa hapo utasajili jina la biashara, kampuni, alama ya biashara na huduma, lakini pia kupata leseni za biashara zikiwa na ubora wa kundi A.
Kabla hapo TAZARA ilikuwa na mabehewa ambayo maximum weight ilikuwa ni tani 90, na mabehewa mengi ya TAZARA huwa ni tani 50.
Majina naitwa Grace James Kikoti, natokea shule ya Mufindi Girls.
Tuko na EPZA, mamlaka ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje.
Nimekuja hapa Mbeya uwanja wa Nane Nane. Nimejifunza vitu vingi, mojawapo ni reli ya TAZARA.
Ukiwa hapo utaweza kupata elimu juu ya namna ya kuwekeza katika viwanda vinavyouza nje ya nchi na vivutio vyake.
Hii reli ya TAZARA ni reli iliyounganisha nchi mbili kati ya Zambia na Tanzania.
Haya yote utayapata ukiwa ndani ya banda la Wizara ya Viwanda na Biashara.
Hii reli pia inatumika kubeba mizigo na watu. Kwa kuwa mimi nilivyotoka shuleni kwetu sijui kama reli ya TAZARA au hizo treni zinabeba
Karibuni sana, karibuni sana wanafunzi wote ambao mnatamani kusoma chuo cha biashara. Hapa ndani tuko na CBE.
mizigo. Nilikuwa najua zinabeba watu tu. Kwa hiyo leo.
Ukisogea hapo.